Mkoa wa Mtwara ni moja ya mikoa inayokabiliwa kwa kiasi kikubwa na ugonjwa wa malaria, licha ya serikali kuendelea kuchukua hatua madhubuti ya kupunguza ama kutokomeza kabisa ugonjwa huo. Kutokana na takwimu zilizotolewa na Wizara ya Afya nchini, mkoa wa Mtwara umekuwa mkoa wa pili kwa uwepo wa visa vingi vya ugonjwa huo, ambapo kiwango cha maambukizi ni 20%, ikiongozwa na mkoa wa Tabora wenye kiwango cha maambukizi ya 23.4%. Ugonjwa huo hatari unasababishwa na maambukizi ya vimelea vinavyoitwa Plasmodium, ambavyo husambazwa kwa kung'atwa na mbu jike aina ya Anopheles wanaobeba vimelea hivyo. Ugonjwa huu umeondoa maisha ya mamilioni ya watu duniani kote. Kanuda Samuel Nswila ni mratibu wa malaria mkoa wa Mtwara. Anaeleza hali ilivyo katika mkoa wa Mtwara.
Mkoa wa Mtwara janga la malaria ni kubwa kwa kweli, ndugu wananchi, hali ni tete, kwa sababu mkoa wa Mtwara sasa hivi ni mkoa wa pili kitaifa kuwa na maambukizi makubwa ya malaria ukiongozwa na mkoa wa Tabora. Kiwango cha maambukizi katika mkoa wa Mtwara ni 20%. 20% maana yake ni nini? Ni kwamba ukichukua watu 100 wahisiwa wa malaria, utakuta kwamba utakapo wapeleka kupima utakuta watu wasiopungua 20 na kuendelea. Kwa mfano, hebu tuangalie kwamba madhara ya ugonjwa wa malaria. Katika mwaka 2021 idadi ya wagonjwa waliofariki na malaria katika mkoa mzima walikuwa 72. Tukija katika mwaka 2022 wagonjwa waliofariki na ugonjwa wa malaria walikuwa 62. While ukija tena kwenye mwaka 2023 ambao tumeishia mwaka jana, unakuta kwamba wagonjwa waliofariki na ugonjwa wa malaria ni 42. Kwa lengo la Wizara ya Afya katika kujali au kuhudumia afya za watu, hatutakiwi mgonjwa afe kwa ugonjwa wa malaria. Sababu zipi hasa zinazoleteleza ugonjwa wa malaria kuwa na kiwango kikubwa kwa mkoa wa Mtwara? Kitu cha kwanza ni elimu. Ni elimu kwa jamii kuhusu mbinu mbalimbali za kujikinga na ugonjwa wa malaria. Halafu kingine nini ninachotaka kusema kwenye elimu? Elimu kwamba iko chini ya uelewa. Kwa mfano unakuta kabisa kwamba wananchi bila kujua mbinu mbalimbali za kupambana na ugonjwa wa malaria, unakuta kwamba kwa mfano wanaishi katika mazingira machafu ambayo yanasababisha mazalia ya mbu, yanatengeneza hali rafiki kwa mazalia ya mbu, kwa sababu mbu anazalia kwenye mazingira ambayo ni machafu yanayotoamisha maji na kwenye madimbwi, alafu hata kwenye visima, hata visima vya maji ya kunywa katika kaya.
Ipi mikakati ya serikali ya mkoa katika kukabiliana na ugonjwa huo ambao hukatisha maisha ya watu kila mwaka?
Mkoa unatekeleza kama ifuatavyo. Kwanza ni ugawaji wa vyandarua katika mashule na ugawaji wa vyandarua katika kaya. Mkuu wa mkoa anategemea kuandalia kikao ambacho watakuja kujadili kuweza jinsi ya kupambana na ugonjwa wa malaria. Alafu ofisi ya mkuu wa mkoa anatarajia kuanzisha kamati ya mapambano dhidi ya malaria ya mkoa. Kazi ya hii kamati ni kuweza kujadili changamoto mbalimbali zinazotukabili katika mapambano dhidi ya malaria. Alafu kingine ni kwamba kazi ya kamati hii ni kuhakikisha inatafuta resources za kuweza kupambana na ugonjwa wa malaria. Kwa mfano, kuwa influence wadau wa sekta binafsi katika kuchangia na kuunga mkono katika mapambano dhidi ya malaria.
Taasisi isiyo ya kiserikali ya Society for Environmental Conservation and Poverty Alleviation, SECOPA, yenye makao yake makuu mkoani Mtwara, kupitia mradi unaofadhiliwa na Global Fund kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, imepewa jukumu la kutoa elimu katika wilaya mbili, Tandahimba na wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara, juu ya ugonjwa wa malaria ili kupunguza ama kutokomeza ugonjwa huo.
Katika wilaya hizi ndiko ambako tumewekeza nguvu zetu zote, tunapigana Kufa na kupona, ili kiwango cha maambukizi ya malaria katika wilaya hizo mbili yaweze kupungua, kurudi chini, na ikiwezekana tunalenga 2030 ugonjwa huu tuite zero malaria, na hiyo itakuwa ndio fanikio letu la juu kabisa. Kuwa na zero malaria inawezekana kama tutafuata mambo kadhaa ambayo tunayashauri kwa sasa hivi. Moja ni kuhakikisha kila mwananchi anatumia chandarua chenye kilichotiwa dawa wakati kinatengenezwa na ni dawa ya muda mrefu. Lakini pili, mazingira tunayokaa yawe safi, yasiwe na maji ya hovyo hovyo yaliyokaa ambayo yanaweza kuwa ndio mazalia ya mbu, na hasa mbu Anopheles jike ambaye hutumia maji yale kutagia mayai yake ili aweze kutotoa vifaranga vitakavyoendeleza jamii yake. Na kwa hiyo mgomvi wetu mkubwa katika malaria ni Anopheles jike. Anopheles jike anapendelea kutaga mayai yake kwenye maji yaliyo safi ambayo yamo aidha yamo kwenye visima au yamo kwenye maeneo ambayo yanazunguka miji, nyumba zetu, au kwenye vifuu vya nazi au kwenye miti ambayo ina mapango inakuwa na maji. Kwa wakati huu maji yale mbu hawa huyatumia ili kuzalia vifaranga vyao. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kama inawezekana tutoe elimu kwa jamii ili wateketeze maeneo haya ya mazalio ya mbu. Lakini tunakwenda mbele zaidi kushauri kama mtu anaonekana anajisikia vibaya katika hali ya kawaida, anaumwa, asikimbilie tu kwenye duka la dawa na kununua dawa na kuanza kuitumia kwa kuhisi malaria. La hasha. Mtu akijiona yu dhaifu, ana mwelekeo wa kwenda kwa kama anataka kutaka kuugua, basi asitumie dawa, aende kwanza kwenye zahanati au kwenye kituo cha afya, huko akapimwe. Ikibainika kwamba yeye ni mgonjwa wa malaria, basi atumie dozi kiusahihi kwa dozi ile kamili, ili kuhakikisha kwamba vimelea vya ugonjwa huu ndani ya mwili wake viwe vimemalizika. Na tunashauri kwamba mtu anapojihisi kwamba ana malaria aende akapime ndani ya masaa 24, ili kipindi hicho akibainika kwamba ni ugonjwa wa malaria ndani ya masaa hayo 24 mgonjwa awe ameanza kutibiwa kwa kutumia dawa sahihi, dawa mseto na zile dawa ambazo zitakazokuwa zimeelekezwa na daktari. Na kwa hiyo ugonjwa huu tukifanyia hivi tutakuwa tumeudhibiti.
Ni jamii ipi ama lika lipi zaidi ambalo taasisi hii imewapa kipaumbele zaidi kuwapa elimu juu ya ugonjwa huu kupitia mradi huo? Beatrice Katunzi ambaye ni mtunza hazina wa taasisi hiyo anabainisha.
Katika mradi huu sisi tumedhamiria kwanza kukutana na watu wa rika zote. Tunaanzia watoto, vijana mpaka wazee. Kwa kawaida mtoto akiwa ana uwezo wa kutambua malaria ilivyo, athari zake, madhara yake, basi mtoto huyu akiweza kujua hiki kitu kuanzia akiwa mdogo, kijana mpaka mzee, basi hataweza kuwa na ufahamu na uelewa hata namna ya kwenda kuweza kujikinga na ugonjwa wa malaria. Lakini pia tumedhamiria pia kuwafikia vijana.
Vijana tunajua kwamba wenyewe ndio nguvu kubwa au ndio nguvu kazi ya taifa. Taifa lote ambalo halina vijana basi hilo sio taifa. Pia tumezamilia kukutana na vijana katika huu mradi, tukiendelea kuwaelimisha na kuwapa elimu zaidi kwamba huu ugonjwa ni mbaya na tuwe nao macho tuweze kuukinga. Lakini pia tumezamilia kuwafikia wazee. Wazee pia wanazo nguvu, wanazo hekima kwa namna ambavyo na wenyewe wakiweza kutambua huu ugonjwa na namna ya kuukinga, basi sisi tutakuwa tunaweza ni kujihesabia kwamba tumefanikiwa katika mradi. Ila kwa ujumla tumezamiria kufikia watu wote, watu wa rika zote waweze kutambua ugonjwa wa malaria. Hali ambao wakati tunaendelea na huu mradi, kitu ambacho tumekitambua ni kutokuwa na ule uelewa kwamba malaria hii kumbe inaweza ikaleta madhara kwa taifa na kwenye jamii kama tukiwa tunapuuzia na kuona kwamba ni ugonjwa wa kawaida. Lakini ni tukumbuke kwamba kuna mikoa ambayo wenyewe wanasoma zero, kwamba swala la wao kuwa na malaria halipo kabisa katika jamii zao. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo tumeiona mpaka sasa hivi ni uelewa mdogo na ile hali ya kutokuwa na ufahamu zaidi juu ya malaria. Kwanza huko Tandahimba na hata huko Nanyumbu kote tumeona wanauelewa mdogo na hali fulani ya kuwa wanaona kwamba ni kitu ni cha kawaida, ni ugonjwa tu wa kawaida, hauna tatizo, lakini kumbe ni ugonjwa ambao unaongoza kuwa na vifo vingi sana. Changamoto nyingine ambayo tumeweza ni kukutana nayo, kwa jamii nyingi walikuwa ni wanatambua kwamba mbu jike aina ya Anopheles anaweza kutaga mayai yake katika maji ambayo ni machafu. Sasa katika jamii hizi mara nyingi wanakuwa wanahifadhi maji katika visima kwa ajili ya matumizi yao ya kawaida. Kwa bahati mbaya, kumbe huyu mbu jike huyu mahali ambapo anaweza kwenda kuzalia mayai yake ni kwenye hivi visima, kitu ambapo jamii nyingi wamefurahi, wamepata ufahamu na wameelewa, kitu ambacho hapo mwanzoni walikuwa ni wanadhania basi ni kwenye maji machafu, kwenye majani, kwenye mazingira machafu. Kumbe huyu ni mbu ambaye ana tabia ya tofauti kabisa. Anapenda sehemu safi, maji masafi ndipo ambapo anaenda kuzalia. Tumeelekeza kwamba zipo dawa ambazo tunazitia katika hayo maji na zinaenda kuua hayo mazalia ya hao mbu pamoja na mayai yake, na hizo dawa ni nzuri na ni salama kwa binadamu. Ukitia kwenye hayo maji bado unaweza kunywa, ukatumia, ukafanyia shughuli zako zote za kibinadamu bila kupata madhara yoyote. Na pamoja na kutia hizo dawa basi ni kuyafunika hayo maji na kuendelea kuwa salama kwa ajili ya afya zao na kuendelea kumzuia huyu mdudu mbu wa jike aina ya Anopheles.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi kutoka wilaya ya Tandahimba wameishukuru taasisi ya SECOPA kwa kuwapa elimu namna ya kukabiliana na ugonjwa wa malaria sambamba na kuwatoa gizani kwa matumizi sahihi ya visima vya maji, kwani kwa miaka yote hawakuwa wanafahamu uwepo wa visima visivyofunikwa ama kutiwa dawa ni moja ya makazi ya mazalia ya mbu huyu wa malaria.
Shukuru sana, nilitengeneza kisima kwa ajili ya kiu ya maji, lakini hata hivyo sikujua kwamba kuna tatizo lingine kuhusu mbu wanayezaliana kwenye maji. Nashukuru sana kwa uwezo wa Allah, nikijaliwa kuhusu elimu hii niliyoipata leo, naweza kisima nikafanyaje? Nikafunika, endapo nikipata hela nitafunika. Lakini na changamoto nyingine, naomba mtusaidie kwa lingine. Kama kuna uwezekano sio dawa, basi mnaweza mkatusaidia ili kupata maji salama.
Nashukuru sana shirika la SECOPA kwa kunipa elimu hii, kwa sababu nilikuwa hata sielewi kwamba kisima ambacho hakijafunikwa maji kinaweza kuleta mbu anaweza kaleta kuzaliana mle na wakaleta madhara katika afya hizo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa elimu hii niliyoipata leo, na naomba Mwenyezi Mungu anibariki niweze kupata kipato nifunike hichi kisima niweze kujikinga na mbu waenezao malaria. Mimi nikifikiri kuwa kulala kwenye chandarua chenye dawa ndicho kinaweza kusaidia kujikinga na ugonjwa wa malaria. Kingine, usafi wa mazingira. Kwa hiyo kwa leo nimezidi kuongeza elimu zaidi jinsi nilivyoelimishwa kuhusu Visima hivyo ambavyo havijafunikwa. Kwa hiyo kuanzia leo nitakuwa natambua zaidi kwamba kisima ambacho hakijafunikwa maji kinaweza kusababisha magonjwa ya malaria zaidi.
Naitwa Sofia Abdalla Jumbe, mwenyekiti wa kitongoji cha Bondeni Tandahimba. Mimi ni washukuru shirika la SECOPA kwa elimu ambayo wametuletea mtaani kwangu. Kwanza nawatakia kila la heri kwa elimu hii ya utokomezaji wa malaria, kwa sababu tulikuwa tujafahamu, wananchi wangu walikuwa watambui athari zinazotokana na malaria kutokana na visima vilivyoachwa wazi bila kufunika. Yale maji mara nyingi huwa yanakuwa mazario ya mbu watokanao na malaria. Kwa hiyo ni washukuru sana shirika hili binafsi ambao wametuletea hii elimu kwa kutuelimisha kutokana na tatizo kubwa la malaria ambalo hapa nchini limeweza kushamiri na linaangamiza umma wetu.
Jukumu la kutokomeza ugonjwa wa malaria ni jukumu la kila mmoja wetu, kama ambavyo kampeni ya nchi zinavyosumbuliwa na ugonjwa huu duniani, ikiwemo hapa nchini, inayohamasisha na kuwezesha jamii kuchukua umiliki wa mapambano ya kukomesha malaria inayosema Zero Malaria, huanza na mimi. Tushikamane wake kwa waume, wazee kwa vijana, kupigana vita na malaria ili tufikie hadhma ya kutokomeza kabisa ugonjwa huu wa malaria ifikapo mwaka 2030 kwa kutumia zana madhubuti ikiwemo usafi wa mazingira, utumiaji wa chandarua chenye dawa, utumiaji wa dawa za kuulia mazalia ya mbu katika sehemu zilizotulisha maji kama vile visima, madimbwi, kufuata ushauri wa wataalamu wa afya juu ya matumizi sahihi ya dawa. Mimi na wewe tukiungana, Zero Malaria inawezekana.